Mwana has_billion, ndo tuseme ya kwamba Diamondplatnumz ameamua kufikia hatua ya kudanganya umma ya kwamba Marioo alienda kwake na kumuomba aweze kuwa sehemu ya Wasafi, ama ndo tuseme kuwa Marioo ameamua kujitetea na kuweka mambo wazi ya kwamba yeye hakuwahi kumuomba, lakini behind the scene akiwa anatambua ukweli. By the way, ninayo hii story kwa undani juu ya kauli za Marioo. Of course ninazo mbili, kauli ya kwanza akiwa anamjibu Mwijaku na kauli ya pili akiwa anamjibu moja ya mashabiki ambao walimuuliza kuhitaji kufahamu ukweli juu ya kauli ya Diamondplatnumz ambayo alitoa kwenye maandalizi ya Cheers 2023. Lakini pia kabla sijapeleka kwenye hii story, natambua kuna wale ambao ni mara ya kwanza na of course mmekuwa sehemu ya HB na bado hatujawakaribisha. Karibuni sana. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha baada ya hii video twende moja kwa moja kwenye story kamili. Karibuni. Ilianza kama masihara, of course watu wakaamini, mimi nikiwa miongoni mwa reporters ambao pia niliamini kila ambacho Diamond alikizungumza. By the way, simaanishi kwamba sikukiamini ama sikiamini mpaka sasa hivi, bali mchanganyo wa maneno ya Marioo pamoja na Diamond ndiyo unaoleta shida, na karibia kila mwana has_billion ambaye amepata nafasi ya kuweza kuniuliza hili swali kupitia upande wa comment section. Nadhani kwa wale ambao mlipita kwenye posti, kuna posti ambayo tuliiweka ya picha Diamondplatnumz ambayo ilikuwa inaelezea vitu ambavyo kwa mwaka 2022 kuingia 23 havitasahaulika. Kuna comment nyingi. Comment ya Mariam, mrembo wangu huyu sijajua anatokea wapi kwa sababu hakuna codes, lakini pia hakutaja. Lakini pia ilikuwepo ya Derrick ambaye naye alijitokeza na kuweza kuuliza ya kwamba hivi mpaka sasa hivi bado Diamond ni clouds chaser, yaani ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta attention kupitia mambo. Hakuna aliyemjibu, lakini ukweli ni kwamba kuna moja kati ya mashabiki wa Marioo ambao walienda kumuuliza kama kweli alienda Wasafi kumwomba Diamondplatnumz aweze kuwa sehemu ya hiyo kampuni ya Wasafi. Marioo alisema hakuna kitu kama hiyo mzee baba mkubwa kateleza. Hakuna kitu kama hiyo mkubwa kateleza. Binafsi baada ya kukutana na hiyo, niliweza pia kupita kwenye peji nyingi za mitandaoni, especially kwenye ukurasa wa Instagram, na maanisha platform ya Instagram peke yake ambayo imekuwa ikituhabarisha story nyingi kutoka kwa watu ambao wanaposti pia. Nadhani kuna akaunti nyingi ukiachana na HBTV ambazo zimekuwa zikiposti. Kwenye hiyo story kuna akaunti ambazo ziliposti, nami pia nikapata nafasi ya kuweza kupita kwenye hizo account na kusoma baadhi ya mambo ambayo wao walikuwa pia wakiandika. Kwa mfano, miongoni mwa posti ambayo iliweza kuandikwa ilikuwa ni hii ya Marioo kukanusha, ambapo moja ya mashabiki zake na ni shabiki anayefahamika kwa jina la Lukanga Stewart alikuja akamwambia Marioo, of course ilikuwa ni swali, Marioo, kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu man. God amekubariki talent kubwa. My brother, fight till the end and keep it up. Totobadi. Marioo of course aliona hii, baada ya kuiona naye pia akaja akarespond. Akamwambia hamna kitu kaa hiyo jomba. Akamtagi na akaweka emoji ya kubinua mdomo kuonesha kwamba kilichozungumzwa ni uongo. Najua mwana has_billion umesikia pia exclusive interview nyingi, lakini pia umepita kwenye posti za watu wengi nje ya HBTV, lakini pia utakuwa unatambua ukweli wa hili baada ya kusoma mambo mengi. Nilipata ya time ya kuweza kupita kwenye kile ambacho alikuwa amekiposti pia Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo Mwijaku alishare akaonesha furaha yake kwa kile ambacho Marioo alikuwa amekitoa. Akasema, nilihudhunika sana na nilisikitishwa sana kuona Marioo umefanya kitu kama hiki. Of course Marioo kwa kile ambacho alikiposti pia Mwijaku inaonekana alikuja kumjibu Mwijaku. Mwijaku alisema hivi, ongea kitu mathabiki. Nadhani alikuwa anamaanisha mashabiki zako tupoe. Ulikosa nini mpaka kwenda kumuomba uchafuni? Tuambie tujirekebishe Marioo. Marioo akasema, mkubwa, kiukweli alikuwa ameteleza kwa sababu mfupa hauna ulimi Mwijaku. Mwana has_billion, yapi ni maoni yako kulingana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Marioo kukanusha hili, lakini pia Kwa yale ambayo na wewe uliyasikia kwenye ile exclusive interview ambayo ilifanyika chini ya watangazaji maarufu nchini Tanzania, my brother kabisa Lily Om, lakini bila kumsahau mrembo ambaye amekuwa akimuaccompany. Yapi ni maoni yako? Ninayo exclusive pia interview ya mrembo wa Ameloa. Ningetamani ni kuache na kipande cha dakika chache tu uweze kusikiliza pia, naye ana jambo la kukwambia kulingana na kauli ambazo zinaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii. Tuungane pamoja.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu kaa hapa.
Una
Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Ati kama Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Wewe mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300 ulikuwa
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au
Hapo
Au kuna nyota zingine zinaenda?
kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi maana baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
Afu kama amemind, kama amemind.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka nini?
Wife material.
Kuna kamera mbele wewe pala. Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezo. No, sasa si story tu yani kabla ya
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi.
Kwa sasa hivi
Sophie, mbona unashikilia sana?
no, wewe huu mfuko wewe. Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu.
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sema nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunywa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu wewe appearance yako tu.
Una
Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Teka Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua. Hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali meza hapo.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie, ngoja.
Serious.
Aya.
Ngoja tupige naye sasa story.
Tuko serious, tuko serious bwana.
Serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Niambie mwanangu. Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na cutting lakini umeingia.
Sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
Kang'aa.
mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia.
Zamu ya Sophie.
Tunaenda step kwa step. Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie, hebu tumwachie mic.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesolve sijui best friends, sijui wife.
Nimemzee Busevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jamani.
Okay, sawa, umeona?
Yaani nyewe tu serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani. Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sawa.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.